E bana, ule ukubwa wa muziki wa Bongo Flava umezidi kuonekana na kujidhihirisha zaidi. Hii ni mara baada ya Diamond Platnumz kuwa nominated katika tuzo za BET Awards ambazo zinafanyika huko nchini Marekani. Hizi ni tuzo ambazo kiuhalisia ni miongoni mwa tuzo kubwa zaidi katika muziki duniani na ambazo zinahusisha blacks kwa kiwango kikubwa zaidi. Sasa kuna kolabo kubwa kubwa ambazo tunaweza tukazitarajia za wasanii wakubwa wengi kutoka nje ya bara la Afrika na basically ni Marekani pamoja na Ulaya moja kwa moja, ambao wametamani, wamewiwa kufanya kazi na Diamond Platnumz mara baada tu ya kutangazwa kuwa nominated. Unajua ni wasanii gani hao ambao wameshuka, wameonyesha mapenzi ya wazi wazi kwamba wanatamani kufanya kazi na Diamond Platnumz, yani wanatamani ifikie hatua ya kufanya kazi na sisi wa Tanzania. Unakumbuka Diamond alishafanya kazi na Ne-Yo kutoka USA, lakini pia alishawahi kufanya kazi na Omarion. Kwa haiwezi ikawa ni kolabo ya kwanza, si ya kushtua sana, lakini bado hata kina Rayvanny wamefanya na wasanii kibao kutoka nje ya bara la Afrika. Sasa ukubwa wa hizi kolabo ambazo zimeombwa na wasanii hawa inatokana na ukubwa wa wasanii wenyewe. Unajua ni wasanii gani ndugu yangu? Naomba nikusii tu, kama bado hujasubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyo mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha kugusa kengele ambayo itakusaidia ku turn on all notifications na kukufanya kuwa mjanja wa kwanza ambaye utakuwa unapata kila video yetu itakapokuwa inapandishwa hewani. Nikukumbushe tu kwamba hakuna ulimwengu ambao unapendeza pasipokuwa na walimwengu. Vivyo hivyo furaha ya familia inategemea uwepo na wingi wa wanafamilia. So nikusii tu endelea pia kualika ndugu jamaa na marafiki kwa kushare videos, kwa kuacha comments, lakini pia kwa kushare hata links ya Hatua TV ili nao wawe miongoni mwa wajanja wa kupata kila updates itakayokuwa ikipandishwa hewani hapa hapa Hatua TV. Nikusii tu endelea kusubscribe, lakini pia endelea kuacha comment hapo ili tuweze tukujulishe nini ambacho kinaendelea katika dunia ya burudani hivi sasa. Anyway, Diamond Platnumz bwana amezidi kuwa msanii mwenye mafanikio makubwa zaidi, lakini amezidi kuwa icon ya Tanzania kutokana na mafanikio ambayo ameafikia katika tasnia yake ya muziki. Ikumbukwe tu Diamond ni miongoni mwa watu ambao hajawahi kuwa backed down kwa sababu juhudi yake imekuwa ni kubwa sana na hajawahi katishwa tamaa na maneno ya aina yoyote ile. So mara baada ya kuwa nominated katika tuzo za BET Awards mwaka huu 2021 kama Best Male International Act, Diamond Platnumz, wasanii wakubwa wakubwa kama Wiz Khalifa, DJ Khaled tayari wameshamfollow kwenye Instagram account yake. Sasa kwa kitendo cha kumfollow Diamond Platnumz, hasa kwa mtu kama DJ Khaled, unajua DJ Khaled ni mtu ambaye yeye anaangalia ni msanii gani yupo kwenye peak kwa wakati huu, ni msanii gani ana uwezo gani ili amshirikishe, na ni mtu ambaye huwa anaachiaga ngoma back to back, album kila mara. Sasa hii inaweza ikawa ni habari njema sana kwa upande wa WCB Wasafi kwamba wanaweza kaotea kolabo kutoka kwa mkali huyo ambaye ni DJ Khaled. Lakini pia wengine wanatabiri kwamba rapa mkali duniani mwenye ngoma ambayo inaweza ikawa ni miongoni mwa ngoma yenye viewers wengi zaidi duniani, See You Again. Hapa tunamzungumzia bwana Wiz Khalifa, naye ameonyesha interest na Diamond Platnumz, amemfollow. So chochote tunaweza tukatarajia kabla ya tarehe 28 ya mwezi wa sita ambako tuzo hizo zitafanyika huko Los Angeles, Marekani. Sasa kwa hatua hii ambayo Diamond ameifikia, nikukumbushe kwamba si kwa mara ya kwanza na si wasanii wa kwanza tu kuonyesha interest ya kufanya naye ngoma. Ikumbukwe alishafanya na Rick Ross. Rick Ross pia ni miongoni mwa rappers ambao ni wakubwa zaidi duniani na inajulikana. Ukimzungumzia Ross, unakuwa unataja mtu ambaye ni icon, ni legend wa muziki wa rap hapa duniani. Lakini bado ukimtaja Omarion ni miongoni mwa R&B singer, afu ni artist ambaye ana dance sana, lakini maarufu pia duniani anajulikana. Alifanya naye ngoma pia, lakini bado kafanya na Ne-Yo. Ne-Yo ni best music producer, lakini bado ni music writer.
Nio pia ni miongoni mwa managers, lakini pia ni actor na issue zingine kaa hizo hapo. So kufanya ama kuwa fold na baadhi ya wasanii kama hawa so issue ya kushtua sana, wala is not a big deal because Diamond Platnumz tayari alishakuwa na ngoma ambazo ashafanya na baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye peak na wanajulikana. Kwa mfano bado pia Rayvanny ambaye ni msanii yuko chini pia ya WCB alishafanya ngoma na mtu mkubwa kabisa, bwana Trey Songz na watu wengine kaa hao ambao ngoma ni nyingi zishafanyika. So tutarajie maybe kunaweza kuwa na good news kwa wasanii hawa wakubwa, kwa sababu wengi wanasema tabia DJ Khaled akikuelewa bwana hawezi akakuacha hivi hivi. So kama amemuelewa mwana hivi, maybe tunaweza tukatarajia kolabo fulani kali kati ya wawili hao. Lakini nikukumbushe album ya pili ama album nyingine mara baada ya Boy from Tandale ya Diamond Platnumz, amesema ni almost iko mwishoni, karibia inakamilika. So huenda tutarajie pia surprise kubwa ndani ya album ya jamaa, kwa sababu Diamond anajulikana, Diamond ni mtu ambaye si wa kuzungumza kila kitu, lakini mipango yake huwa inaishi. Twende mbele turudi nyuma, ni miongoni mwa wasanii ambao wanatuwasilisha vyema zaidi, wanatuwakilisha vyema zaidi katika medani za kimataifa. Ni mtu ambaye mwenye usubutu, lakini ni mtu ambaye hajawahi ogopa kujionyesha yeye kama Diamond Platnumz. A Boy from Tandale aliita kulingana na asili ya eneo analotoka. Unaweza ukaona hapa ni namna gani kwamba mtu unajikubali kwamba Tandale, from the street to the world. Saizi karibia ulimwengu ulitamka neno Tandale kupitia album hiyo. So tutarajie nini kwenye hii album mpya inayokuja saizi, even though bado hawajatuambia itaitwaje na inatoka lini, lakini bado kambi ya WCB wamejaribu kuendelea kufanya nominated kwamba je, tutangulize kuachia ngoma hit song au tuachie album moja kwa moja. Na ikumbukwe Diamond si kawaida yake kupitisha miezi 6 pasipo kufanya ngoma yoyote, na mpaka saizi tayari ameshakula miezi 6 pasipo kuachia ngoma yoyote, yuko busy akiandaa hiyo album. Kwanza congratulations kwa Diamond Platnumz, lakini je, wewe una mtazamo gani juu ya DJ Khaled, Wizzy Khalifa, Rick Ross na wengine kumfollow Diamond Platnumz? Je, tutarajie collabo kati ya hao wasanii au ni nini kinachoendelea? Acha comment.